Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya uzalendo. Lakini kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana mahali hapa tutakuwa tunaongelea mambo mbalimbali, lakini kuna hili lililojitokeza baada ya mtumishi TB Joshua wa Nigeria, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaongelewa kuwa alikuwa ni Freemason. Kwa hiyo kwa sababu ya Freemason wake, basi watu wale wa Freemason wamekuja hasa kuja kumchukua, kwa sababu tunajua kwamba hiyo New World Order ipo na hiyo Freemason ipo, na hao Freemason wewe unapokuwa umejiunga nao, yani wanakupa muda fulani kwamba utafanya kazi kwa muda huu na huu na huu, basi kufikia mpaka mahali fulani utakuwa utarudi kuja kututumikia sisi. Kwa hiyo hayo ni mambo yapo, ndio maana unakuta wanamuziki wakubwa kama wakina Michael Jackson, wanamuziki wakubwa kama wakina Jay-Z. Umeona kama Michael Jackson alikuwa huko Freemason, Illuminati by the way, na amekaa sana huko, na unaona mpaka ilipofika wakati akaanza kuimba nyimbo za mafumbo mafumbo, kwa sababu anapenda kutoka lakini hawezi kutoka. Huko wapi? Huko Freemason. Ndio maana unaona kuna show fulani alifanya, nafikiri ilikuwa mwaka 2002, alikuwa anaifanyia London, Uingereza. Aliongea maneno mazito sana Michael Jackson, akasema Tommy Mottola ni shetani. Sasa Tommy Mottola ni nani? Tommy Mottola alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni ya Sony Music, na Sony Music ilikaa muda mrefu sana. Michael Jackson kama Michael Jackson alitengeneza faida kubwa sana kupitia nyimbo zake kwa hiyo kampuni ya Sony Music. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa Michael Jackson alikuwa anataka atoke huko, lakini namna ya kujitoa ikawa ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ndo maana akatunga wimbo mmoja kwa anasema once you are in you can't get out. Kwa hiyo hayo mambo ni mambo yaliyokuwepo mpaka pale alipoanza kutoa siri zao, hivyo alivyoanza kuongea kwamba Tommy Mottola ni shetani, aliwaua kina Jimmy Kelly, aliwaua wanamuziki wengi, aliwataja. Na baada ya hapo naona wakaanza kumuundia figisu figisu yeye kama Michael Jackson, na historia yake au historia ya Michael Jackson ikawa imeishia pale, lakini makala yake iko hapo chini. Ukiangalia hapo kwenye sehemu ya comment, kabla ya comment utakuta hapo link yake nimekuwekea hapo ya Michael Jackson, ni namna gani alivyokuwa amejiunga Freemason akiwa na umri wa miaka 6 tu, wakiwa na lile kundi lao la Five Jackson. Wakati huo yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye nyota yake inang'aa sana sana. Kwa hiyo wao Freemason wakaamua kumtumia Michael Jackson. Okay, tuachane na hiyo, lakini turudi huku kwa TB Joshua. TB Joshua ambaye ni mhubiri mkubwa kutokea Nigeria, ni nabii, lakini ambaye sasa stori zimekuwepo nyingi nyingi mpaka kwenye mitandao kuwa alikuwa ni Freemason. Kwa hiyo Freemason wamekuja kumchukua. Kwa nini? Kwa sababu wanakupa period of time ya kukaa, na wakikupa hizo nguvu zao basi unakuwa na muda fulani. Lakini naomba nirudi hapa sasa, na nikirudi hapa naomba niweze kueleweka vizuri zaidi kwamba hiki ninachotaka kukiambia, je, TB Joshua alikuwa ni Freemason au alikuwa ni mtumishi wa Mungu? Watu wengi wamekuwa na maswali mengi ya namna hiyo kwanza kujiuliza, na kwa sababu ya mambo yanayoendelea sasa hivi, kila mtu anaongea la kwake, alikuwa Freemason, alikuwa ni mchawi. Kwa mfano, angalia mtumishi kama huyu hapa, yeye aliongea kitu kimoja hapo, na huyu mtumishi alivyoongea, aliongea kuwa yeye ni mzungu, na nafikiri utakuwa unamuona hapo, nitaweka hivi hii clip yake hivi punde. Aliongea kuwa Mungu amemuonyesha, ilikuwa mwaka 2018. By the way, huyu ndo aliongeaga pia kuhusiana na Prophet Bushiri kuwa Bushiri asipoacha kutumia uchawi basi mtoto wake atakufa. Lakini sisemi kwamba Bushiri anatumia uchawi, no, ni mtumishi wa Mungu, lakini huyu yeye alikuja na maono hayo, na baadaye baada ya hivyo kweli mtoto wa Bushiri akafa. Sasa unajua tena si hatuelewi ilikuwaje kwaje, lakini sasa huyu yeye ndo aliyetabiri, na ndiye aliyetabiri kuwa pia TB Joshua akiacha kutumia uchawi atakuwa salama, lakini asipoacha akaendelea kutumia uchawi kwenye huduma yake, kufa atakufa. Kwa hiyo inaonekana ni kama unabii umetimia, lakini je, unabii huu ni unabii wa namna gani? Je, TB Joshua alikuwa ni mchawi? Hebu tumwangalie kwanza huyu mzungu hapa, huyu hapa.
I heard a voice speaking about Prophet TB Joshua, and this is what I heard.
It is better that he dies than that he continue with witchcraft. So I shared this revelation with my wife, the woman of God in this ministry. We prayed over this, but we didn't feel that it was time to come out with this, to share it on our Facebook site or to make a video about it.
Nafikiri umeiona hiyo klipu, mambo anayoyaongea kuwa alikuwa katika maono Yesu Kristo akamuonyesha kuwa TB Joshua anatumia uchawi. Kwa hiyo akiacha kutumia uchawi atakuwa salama, lakini asipoacha kufa atakufa. Kwa hiyo ni mambo ya namna hii. Lakini turudi sasa, mimi kama mwalimu wa neno la Mungu nimekuja kwako leo nikuambie, je, ilikuwaje? Je, TB Joshua kweli alikuwa Freemason? TB Joshua kweli alikuwa ni mchawi? Ukweli ni kwamba TB Joshua hakuwa Freemason wala TB Joshua hakuwa mchawi. Unaweza ukaniuliza swali, wewe umejuaje? Kwa sababu wewe haukuwa naye kule. Okay. Tuna Biblia. Uzuri wa Biblia sio kitabu cha hadithi ya Alifulela Ulela safari saba za Sindbad Baharia. Uzuri wa Biblia ni constitution, ni katiba ambayo tunaitumia sisi kama wana wa ufalme wa Mungu, ambapo kila tunachokiona tunarudi kwenye Biblia kuangalia, je, Biblia inaongea nini au Biblia inasema nini? Nikupe sasa hapa point fulani fulani ambazo utakuwa unazikumbuka. Point moja au namba moja naweza kusema kwamba mtu ambaye ni mchawi, mtu ambaye anatumia nguvu za giza kwa kigezo cha kutumia neno la Mungu, huwa watu hawa hawadumu. Na nitaenda kukusomea hapa kitabu cha Matendo ya Mitume, sura itakuwa ni ya 5 na mstari ni kuanzia hasa mstari wa 35. Mstari kuanzia wa 35, uelewe hii pointi hapa. Hawa walikuwa ni mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, wale mitume wakina Petro, wa mitume wakina Barnabas, wakina Paulo kipindi hicho, lakini bado Paulo alikuwa bado hajaja, kwa wasomaji wazuri wa Biblia. Kwa hiyo nitaenda kuisoma hii, lakini wakati nikielezea unajua nilicheka sana. Kuna huyu bwana anaitwa Mazinge, nafikiri ni Dr. Mazinge, yeye ni Muislamu, nafikiri ni kiongozi wa Kiislamu. Alikuwa anaongea kitu kimoja, akawa anasema kwamba akawa anamcrush mtumishi huyu Mwamposa Burudoza, akawa anasema mtume, eti mtume anatokea Mnyakyusa ni mtume. Wapi Mungu aliwahi kuita Mnyakyusa mtume? Okay, mimi sipo kwa ajili ya ushabiki wa huku kwenye Uislamu na Ukristo. No, sisi wote ni watoto wa nani? Wote ni watu wa Mungu. Wote tumeumbwa na Mungu mmoja. Wote kazi yetu ni kumwabudu Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo siko upande wa nani wala wa nani. Lakini nataka kumwambia, kutumia nafasi hii kumwambia Dr. Mazinge kuwa labda kama akiamua kubishana, kama tukiamua kubishana kwamba wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu, hiyo sawa, lakini hapa hatuna hiyo. No, hapa sisi wote ni wa Mungu. Wewe unaweza ukatumia Ukristo sawa, mimi natumia Ukristo sawa, wewe ukatumia Uislamu sawa, mimi natumia Biblia sawa, wewe ukatumia msahafu sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatumpangii. Ukianza kumpangia Mungu kuwa hakuistahili Mwamposa kuwa ni mtume, wala hakustahili Gwajima kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, wala hakustahili nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi awe ni nabii wa Bwana. Ukianza kumpangia Mungu namna hiyo, it means huyo Mungu wewe umeshaweka mazoea naye. Ndilo jambo hilo la msingi sana. Kwa hiyo mtu akianza kusema kuwa inakuwaje kwamba Mwamposa eti ni mtume Mnyakyusa, no, Mungu hampangii, anaamua chochote, anamuita yeyote amtakaye, anafanya chochote kile akitakacho yeye, kwa sababu ni Mungu, ndio maana anaitwa Mungu. Niliwahi kusikia ushuhuda mmoja wakati ninaendelea hapa nataka kusoma. Niliwahi kusikia ushuhuda mmoja, hiki kisa nafikiri kama nitakuwa sikikumbuki vizuri basi mtanisaidia ndugu zanguni. Niliwahi kusikia kisa kimoja kilichokuwa kinaelezea kuhusiana na bwana mmoja alikuwa ana ukashifu msaafu, akidai kwamba msaafu ni kitabu cha kishetani. Na wakati huo akachukua akasema sasa, ili kuonyesha kuwa ni kitabu cha kishetani, akavua suruali akakikojolea kile kitabu. Na hiki kisa kiwa kinaelezea kuwa baada ya kufanya vile, Mungu akaamua kumuonyesha ukuu wake, basi hizi sehemu zake za asili, ume wake ukavutika mpaka chini kule, akaanza kuteseka na mateso. Nafikiri yule bwana alikufa na kufa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi ukamdefine Mungu kwa namna yoyote. Je, tumesahau kwenye Biblia?
Ambapo tunaangalia wasomaji wazuri wa Biblia wakati wa Nabii Daniel. Nebukadneza alikuwa ndiye mfalme, lakini Nebukadneza kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa hataki kabisa kumwabudu Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Biblia inasema Mungu alimgeuza akawa mnyama siku au miaka 7 polini. Miaka 7 polini akawa ni mnyama kabisa hivi anakula na wanyama, lakini kiti chake cha ufalme kilikuwa hakijashikwa na mtu yeyote. Kwa hiyo Mungu anaweza akafanya lolote lile. Sasa turudi hapa kwa mtumishi wa Mungu huyu TB Joshua ambaye ameondoka, ameenda kupumzika nyumbani ambako ndiko kwetu tutakakorudi, ingawa hatuna mpango wa kwenda sasa hivi kwa sababu kila mmoja, hii ni safari ambayo kila mmoja anaiendea. Lakini nikisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, ukianzia mstari wa 35 sasa, lakini hapa ni habari fulani wakati mitume wanahubiri habari ya Yesu Kristo, hawa mitume walichukuliwa na Mafarisayo wakapelekwa kwenye baraza la wazee, na hawa wazee wakataka hawa watu wauawe. Hawa mitume wakina Petro. Lakini akatokea mwalimu mmoja wa sheria anaitwa Gamalieli. Ndio hapa nataka kwanza kusomea hapa Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa 35. Nianzie 34. Inasema, lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyo watendea watu hawa. 36 anasema, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. 37 anasema, baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana mnapingana na Mungu. Kwa ndicho kitu nilichokiongea hapa, kuwa sasa nitakachokiangalia kupitia maandiko, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaniuliza, mwalimu, unaweza kusemaje hivyo kuwa yule hakuwa Freemason, wewe unamfahamu, wewe ulikuwa naye? Kupitia maandiko, kwa sababu kama Biblia inasema kwa matunda yao mtawatambua. Unfortunately, watu wengi sana huwa tunachukua mstari mmoja tu ule wa kwamba Yesu alitabiri kuwa manabii wa uongo watatokea siku za mwisho. Okay, wa uongo wakitokea, wa ukweli yuko wapi? Nionyeshe wa ukweli. Mtu ukimuuliza hivyo atakwambia wa ukweli walikuwa zamani. Twende zamani. Je, ungekuwepo wakati wale wa ukweli zamani walipokuwepo? Unamwamini? Fine. Tuseme unamwamini sana Nabii Elia Mtishbi. Je, ungekuwepo wakati wa Elia Mtishbi ukasikia Elia ameenda kwa mwanamke mjane, ameenda amekaa miaka 3 kwa mwanamke mjane, ungemwamini kama nabii? Naomba nikuulize hili swali. Wewe kama wewe ungemwamini kama nabii huyo kweli? Ameenda kukaa kwa mwanamke mjane, anafanya nini pale kwa mwanamke mjane? Ungesema leo huyu, ungesema manabii hawa ni wazinifu tu. Umeona ameenda pale, ameenda kuzidi tu na huyo mwanamke. Ndio maana kuambia kama unaelewa manabii wa kwenye Biblia, lazima uweze kuwaelewa na manabii walioko leo hii. Ndio maana mtu anaposema kwamba Mungu atamuita mtu fulani kuwa mtume, yule Mnyakyusa au Msukuma au whatever. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya chochote. Unakumbuka Mungu alivyomuita mheshimiwa rais wetu John Joseph Magufuli. Alimuita kwetu kwa kipindi fulani, na baada ya kile kipindi Magufuli ameondoka. Kwa nini? Alimuita kama mtume, kwa sababu neno mtume ni aliyetumwa. Neno mtume linatokana na lugha ya Kiyunani apostolos. Apostolos ukija kwa Kiingereza ni apostle. Apostle ni aliyetumwa. Ndio maana Yohana 1:6 anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Kwa hiyo Yohana alikuwa ni mtume. Kwa hiyo leo hii ndugu yangu ambaye unaniangalia hapa sasa, tunapoanza kuangalia hivi, mfano nilipokuwa naongelea kuhusiana na mfano wa Magufuli kuwa ni mtu alikuja tu haraka haraka alafu akafanya mambo haraka haraka. Alikuja kwa utume wa kututoa kwenye fikra mbaya za ukandamizwaji au kwa kukandamizwa na hawa maadui zetu ambao tangu vizazi na vizazi wale wazungu wabaya waliokuwa wanatukandamiza, akaja akatutoa hapo na kutuambia ninyi jiaminini kwa sababu nyinyi ni watu wakuu. Kwa hiyo hilo ndio tunaloliangalia hapa. Kwa hiyo sasa leo hii ninapoanza ninapoendelea hapa kuongelea hii kazi ya TB Joshua, ingekuwa ni kazi ya kishetani asingedumu huu muda wote aliodumu tangu ameanza kazi mpaka Mpaka hivi alivyofikia juzi hapa ndo ameondoka siku ya Jumapili, ilikuwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 6 2021. Hiyo kazi isingedumu. Ndio maana anasema kama tumeamua kuangalia neno la Mungu kuwa linasema nini, kama neno la Mungu kama linasema nini au linaongea nini, kama tumeamua kulifuata neno la Mungu, TB Joshua hakuwa Freemason wala hakuwa mchawi. Kwa nini? Kwa sababu kazi yake isingeweza kudumu kwa muda huo wote. Nikukumbushe kwa wewe ambaye uko hapa Tanzania na uliyeko nje ya Tanzania na nje ya bara la Afrika, nafikiri hizi habari uliwahi kuzisikia. Je, haukuwahi kusikia kuna nabii alitokea, alikuwa ana nini, anawanywesha watu dawa, kilikuwa kinaitwa kikombe cha babu, babu wa Loliondo alikuwa anaitwa Mwasapile, Asajile Mwasapile. Unaona, yule ni nabii aliyetokea akasema kwamba Mungu amemfunulia hiyo dawa, na muda mfupi tu hakudumu, yani alichukua tu mwaka mmoja, yes, mwaka mmoja, lakini unaona watu waliandamana, watu walikuwa ni wengi. Ni kama hii sasa hapa Gamalieli alipokuwa anaongea kuhusiana na huyu Yuda ambaye alikuwa ni Mgalilaya kwa kipindi chao, aliyevuta watu wengi sana ili waweze kumwamini, lakini wale watu hawakuweza kumwamini. Walimwamini, lakini ile kazi haikuweza kudumu. Na baada ya kutokudumu ile kazi, huyu Yuda akafanyaje? Akaondoka muda ulipofika. Kwa hiyo lakini pia vile vile tuje kwa huyu amesema hapa kuna Teuda pia. Teuda naye alivuta watu wengi, lakini naye vile vile kazi yake haikuweza kudumu, kama vile ambavyo babu wa Loliondo na kikombe cha babu wa Loliondo akikuweza kudumu. Unakumbuka watu walienda wengi wakanywa kile kikombe cha babu, ilikuwa shilingi 500 500 tu, wakanywa kile kikombe cha babu, lakini baadaye serikali ya Tanzania ikaja kutangaza kuwa zile dawa ambazo watu walikuwa wanapewa kule na yule babu wa Loliondo zilikuwa hazifanyi kazi na watu wengi walipoteza maisha. Lakini tuna shuhuda ngapi ambazo mtumishi wa Mungu TB Joshua watu wamepona pale Skoan? Je, tuna shuhuda ngapi? Kwa sababu unajua ndo ile Biblia inasema nabii hakubaliki kwao. Na sisi watu weusi tumekuwa ni watu wa ajabu sana. Mungu akimuita nabii ambaye ni mweusi mwenzetu tunaanza kumpiga vita. Lakini tunaamini kuwa eti manabii wa zamani kwenye Biblia walikuwa ni wazungu. Huu ni utumwa mwingine tena kifikra. Huu ni utumwa wa kifikra. Angalia, tukisema dini imekukandamiza, ndo hapa sasa imekukandamiza. Sio rahisi kuamini kuwa mtu mweusi mwenzako Mungu anaweza akamuita akawa ni nabii, lakini unaamini manabii wa zamani kwenye Biblia walikuwa ni wazungu. By the way, Wayahudi wa zamani hawakuwa wazungu, walikuwa ni watu weusi, lakini tumekaririshwa hivyo kuwa walikuwa ni wazungu. Tukichukua picha za Musa alikuwa ni mzungu, ukichukua Google sasa hivi picha za nabii Elia alikuwa mzungu, ukigoogle sijui picha za nabii gani alikuwa ni mzungu. Ndio maana tumekariri namna hiyo. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kuvumisha habari za uongo. Mungu anaweza akamuita mtu yeyote yule. Hata wewe unayeniangalia sasa hivi, Mungu anaweza akakuita akakufanya vyovyote yeye anavyopenda yeye, akakufanya ukawa ni kiongozi wa kisiasa, akakufanya ukawa ni mfanyabiashara mkubwa, akakufanya ukawa ni mtumishi wake, akakufanya vyovyote ambavyo anapenda yeye, kama apendavyo yeye namna ya kukufanya. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kuvumisha habari za uongo. Naomba nisome hapa kitabu cha Kutoka sura ya 23 na mstari utakuwa ni wa kwanza. Kutoka 23 mstari wa kwanza inasema, usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na muovu kuwa shahidi wa udhalimu. Kuwa shahidi wa udhalimu ndo kama hivi sasa. Tunaona watu wengi wanaongea kuwa TB Joshua bwana yule alikuwa Freemason, yule bwana yule hakuwa mtumishi wa Mungu. Ni kuvumisha habari za uongo. Biblia imeonya hapa kuwa usivumishe habari za uongo. Lakini nimalizie na andiko moja hapa kwako mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, maana nataka nikutoe tu wasiwasi, kwa sababu watu wengi wanaongea na mambo mengi yaliyoko sasa hivi kwenye mitandao. Alikuwa ni Freemason, wamemjia hawa sasa Freemason wamekuja kumchukua mtu wao, sijui nini na nini. Ndio hivyo, kuna nabii zingine mpaka zikatoka hivyo kwamba oh, huyu mtu alikuwa ni mtenda dhambi. Kwa hiyo hapa nataka nisome kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, Wafilipi 4:8 inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Je, tunatafakari nini? Ulimwengu wa sasa ni rahisi sana habari mbaya kusambaa kuliko habari nzuri, lakini kwa sasa tunatakiwa Tuwe timamu hapa kichwani, tuweze kutafakari mambo ambayo ni mambo mazuri, tusitafakari mambo mabaya ambayo hayana maana kwetu wala hayana faida kwetu. Kwa hiyo nipende tu kukuambia kuwa usiwe ni mtu wa kujaji, usiwe ni mtu wa kuhukumu watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akianza kufanya kazi, kama kazi ni ya shetani, hiyo kazi haitadumu. Ndio maana nikakupa mifano mingi kwenye Biblia na mifano tulionayo leo hii, na kuna watu wengi sana ambao walijitokeza wakasema kuwa wao ni watumishi wa Mungu, lakini at the end of the day tukashangaa tu kuwa hawa watu wamepotelea wapi. Kwa hiyo hilo ndilo hasa ambalo nilitaka kuongea na wewe mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Katika kuliangalia neno la Mungu, ndio maana nimekuja na mada hii katika hii siku ya leo. Ubarikiwe sana, asante sana, asante.